Kitu cha kwanza, kabla haujaomba kupewa mkopo wa chuo, fanya maombi ya kumuuliza Mungu kwanza. Katika maombi, je, ni mpango wake wewe usome kwa mkopo au la? Kabla haujaomba kupewa mkopo wa chuo, fanya maombi ya kumuuliza Mungu kwanza. Katika maombi, je, ni mpango wake wewe usome kwa mkopo au la? Kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 17. Kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamu, mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Neno linatuonyesha tusiwe wajinga, bali tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa nini neno linazungumza namna hii? Kwa sababu kwenye maisha ya mwanadamu kitu bora kuliko vyote ni kuishi katika mpango na mapenzi ya Mungu aliyokuwekea. Hicho ni kitu cha muhimu kuliko vyote, na ndiyo maana neno linasema tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana, kwa sababu unapofahamu mapenzi ya Bwana na ukayaishi mapenzi ya Bwana, ukayatekeleza mapenzi ya Bwana, Mungu anajifunua kwako kwa kila hatua. Na ndiyo maana ni muhimu kwa kila mwanafunzi anayetaka kuapply mkopo wa kwenda chuoni, kabla haujafikiria kuenda kuapply, kabla haujafika stationary kufanya application au kwenye internet cafe, kabla haujafungua ile website ya mkopo, ingia kwanza maombini, muulize Mungu, muulize Roho Mtakatifu. Je, Roho Mtakatifu, mimi fulani ni mapenzi yako nisome kwa mkopo au la? Kwa sababu si kila mtu Mungu amemwandikia akienda chuo lazima asome kwa mkopo, sio lazima, ila ni formula tu ya serikali imetengeneza namna hiyo, si formula ya mbinguni, ni formula ya serikali. Sikiliza hiyo ikusaidie. Kusoma kwa mkopo chuo kikuu sio formula ya mbingu, ni formula ya taifa. Kwa hiyo kama ni formula ya taifa, sio kila mtu Mungu amemwandikia asome kwa mkopo. Ndiyo maana ni muhimu kabla huja apply, kaa ongea na Mungu kwenye maombi yako. Bwana, ni sahihi mimi nikachukue mkopo? Mungu atakufunulia ukimuuliza yeye katika maombi. Fanya maombi afu jipe muda wa ukimya, Mungu atasema na wewe. Fanya maombi, jipe muda wa usingizi, Mungu atakuonyesha ndoto ya maono inayokufunulia ni sawa au sio sawa. Sasa kutokana na watu kuto kufanya namna hii, ndio maana watu wengi wameishi katika pressure ya akienda chuo akikosa mkopo anaahirisha mwaka huo kwenda chuoni, anabaki nyumbani. Na kwa kuwa ameahirisha kwa sababu amekosa mkopo na imani yake ameweka kwamba bila mkopo hawezi kusoma chuo, Mungu hawezi kujifunua kwake. Mungu naye anamwacha, anasugua benchi mwaka mzima nyumbani. Mwakani tena applications zikifunguliwa anaomba tena, akikosa mkopo anabaki tena nyumbani. Mungu naye anaendelea kumwangalia. Kwa nini? Kwa sababu ameshajiwekea hivyo, yeye ni wa mkopo. Ila kama angalifanya maombi ya kumwita Bwana na Bwana akamsemesha, wewe sio wa mkopo, hata kama familia yake ina uchumi mgumu, hata kama wazazi wake hawana uwezo wa kumsomesha elimu ya chuo kikuu, kwa sababu ni Bwana ametaka aende. Mungu anasema hivi, atatoa watu na kabila za watu kwa ajili yetu. Kasome kitabu cha Isaya.